Atatupokea, tutashangilia kwenye mavuno. Atupanda kwa Bwana mbegu kila siku, tutapoona tabu, tutaona huzuni, na tutakaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, yeah. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno, yeah. Tutashangilia wenye haleluya wa maisha ya Ah, siwasikii bado, siwasikii. Amen.
Transmitter unajua zinachelewa kupeleka na nini? Sauti siko.
Hey, atazama.
Itakuwa itengeneze pale kwenye nani.
Yes. Kutazama Yesu. Amen.
Nena mwenyewe, haleluya, utaishi ukita.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama.
Ishi sasa.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Ni ujumbe wa wema, haleluya, nawe shika rafiki yangu, ni habari ya raha, haleluya, mwenye kuinena ni Mungu, uzima wa daima, haleluya, kwake Yesu utauona, ukimtazama tu, haleluya, wokovu pekee kwa Bwana. Tazama, tazama.
John kunong'oneza kidogo.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Niende kule kwenye kamera yangu. Niende kwenye kamera yangu.
Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama.
Hapo unapotuona ndio tumenenepa kabisa, yani ni mabonge kabisa hapo. Yule kule kushoto kwangu anaitwa Baraka, anafanya bass. Baraka, give me some bass. Okay. Sawa. Ngoja niangalie huo upendeleo unaenda wapi. Alafu anafuata anaitwa Michael, anafanya percussion. Come on Michael. Okay. Sawa, sisi wengine hatuna cha kufanya. Tunawasupport hao wenzetu. Anafuata anaitwa Victor. Come on Victor.
Tukuza, Bwana ni mwema. Pungeni mkono kama mna furaha.
Haya. Baada ya Victor anafuata Francis. Come on Francis.
Amen.
Anafuata Jafet Nicolau.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kama unavyoona, hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza melody za sauti. Bara, come on, give me some bass. Ndivyo tunavyotengeneza melody. Ni rahisi tu, wala hutumii nguvu yoyote. Yaani ni rahisi kabisa. Hebu tuimbe wote kwa pamoja. Nitaimba alafu mtanifuata. Mko tayari? Hakikisha unaimba ninachokiimba. Yesu. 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 Yeah. Yesu. Yesu. Ah, nimesahau niko Moshi. Okay. Tumalize ya mwisho. Yesu.
Wanapokezana.
Mnapokezana hapa.
Wanapokezana.
Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Najivunia Yesu wangu amenipa uwezo. Yeah. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Banana, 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 banana,
Najivunia Yesu mwenye kunipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, sababu nilikuwa gizani. Leo sababu ya kutambua, amenipa uwezo. Wakati wa zamani sikutambua, sababu nilikuwa gizani. Leo sababu ya kutambua, Zamani nilikuwa kwenye giza, Yesu akaniita kwa sauti ya upole, Yesu akanitoa kwenye giza. Amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo, amenipa uwezo.
Sawa, wakati tunamalizia dakika moja zilizobaki, asanteni sana kwa kutupenda, asanteni sana kwa kusapoti Tukuza Festival. Bishop, Mungu akubariki sana kwa mwaliko mkubwa ambao umetupatia, lakini endelea kuangalia baadhi ya huduma zetu katika mitandao ya kijamii. Ukiandika tu The Voice TZ, YouTube, Instagram na maeneo mengine yote, utaendelea kutusupport kwa namna hiyo. Mwakani huduma ya The Voice itakuwa inafikisha miaka 30 tangu ianze. Jamani, pigeni makofi mengi tu, yaani tunahitaji hayo makofi.
Nahitaji kabisa.
Sasa hawa wasiwasumbue. Yaani hii ni generation karibia ya 5 ya The Voice. Mimi naizungumza nilikuwepo wakati tunaanzisha huduma mwaka 1994. Enzi hizo za ujana wangu.
Kipindi hana nywele.
Kipindi sina nywele kabisa. Na huwezi kuamini miziki ambayo ilitulea na kutukuza katika uimbaji ilikuwa ni miziki ambayo kwa sasa hivi hata sisikii watu wengi wakiimba. Tulikuwa tunapenda kuwasikia wale wanapiga magitara alafu tunawaiga jinsi wanavyoimba. Nakumbuka kuna melody moja ilikuwa inaimba. Mbona hujatuni bass huko? Okay. Hiyo ndio muziki iliyotukuza. Na muziki wa mwisho kuondokea sasa. Asa, give me the beat.
Kwenye misukosuko tena.